Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bana, tumeshuhudia siku ya jana msanii Diamond Platnumz alimpatia cheo kikubwa sana mwanadada AALIYAH kuwa ni msimamizi mkuu wa vipindi vyote vya redio, yani inamaanisha Wasafi FM. Baada ya Diamond kutangaza wazi na kumpatia cheo hicho AALIYAH, maneno yamekuwa ni mengi sana mtaani, watu wengi wakawa wanajiuliza ni kwa nini msanii Diamond Platnumz anaonekana kumpendelea sana AALIYAH, huku tetesi za wawili hao kuendelea kuwa na mahusiano ya kimapenzi kwa siri zikiendelea kurindima. Ikumbukwe wazi msanii Diamond Platnumz tunachokifahamu, yeye yupo katika mahusiano ya kimapenzi na msanii Zuchu, na hilo lipo wazi sana sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumekuwa tukimshuhudia Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz wameendelea kuonesha upendo wao wa dhati, lakini pia namna ambavyo Zuchu anamfanyia msanii Diamond Platnumz unaweza kuona ni upendo mkubwa ambao wawili hawa wamekuwa wakioneshana. Lakini AALIYAH yeye ni mtu ambaye ameendelea kukaa kimya licha ya kwamba aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond hapo nyuma, lakini baadaye msanii Diamond Platnumz akaonekana kumwacha na kuamua kuanza upya na Zuchu. Lakini unaambiwa AALIYAH bado hajakata tamaa kwa msanii Diamond, kwani msanii Diamond alimwacha tu bila taarifa, lakini hakumwambia nini chanzo cha kuachana kwao, na ndiyo maana mpaka leo hii tunamuona AALIYAH anaendelea kuwa mvumilivu na kutulia tu, licha ya kwamba Zuchu amekuwa mtu ambaye anamtumia vijembe vingi sana kulingana na karia yake ya mziki. Yani Zuchu anatumia mziki wake kwa ajili ya kuimba vijembe vingi sana kumwelekea AALIYAH. Tulishuhudia wimbo wa Zuchu katika albamu ya Peace and Money, wimbo wa Hujanizidi ambao upo katika mfumo wa singeli, yani uswahili fulani hivi. Zuchu aliutendea haki wimbo ule, lakini inasemekana ule wimbo Zuchu aliutunga kwa ajili ya AALIYAH, kwa sababu AALIYAH inaonekana wazi bado anampenda msanii Diamond, lakini amekuwa akimtafuta mara kwa mara ili mradi kujua nini hatima ya penzi lake ambalo aliwahi kuwa naye msanii Diamond Platnumz. Sasa baada ya AALIYAH kupandishwa cheo kikubwa sana katika media ya Wasafi kuwa msimamizi mkuu wa vipindi vyote vya redio, basi AALIYAH siku ya leo ameamua kuliongelea swala hilo wazi, kwani watu wengi wamekuwa wakitamani kumsikia AALIYAH yeye ana lipi la kuzungumza kwa maneno yote ambayo yamekuwa yakizungumzwa huko nje kuwa yeye na msanii Diamond bado wanaendelea kuwa na mahusiano ya kimapenzi kwa siri sana. Sasa AALIYAH siku ya leo akaamua kuongelea na kudai kuwa tetesi za kumuhusisha yeye na Diamond amezisikia na ameziona kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, lakini ukweli ambao AALIYAH leo ameuanika ni kwamba amedai yeye na msanii Diamond Platnumz ni mtu na bosi wake, hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea kati yao, lakini ameendelea kumheshimisha Zuchu na kudai kuwa Zuchu ataendelea kubaki kuwa wifi yake tu, lakini pia ni mke wa bosi wake msanii Diamond Platnumz, na wala hawezi kushindana na Zuchu hata kidogo, kwani Zuchu amemzidi kwa vingi ikiwemo pesa. Sasa AALIYAH baada ya kuzungumza hivyo, comments zimekuwa ni nyingi sana na watu wengi wameonekana kumpongeza, kwani ameonekana ni dada ambaye anajitambua, lakini ameamua kuongea pointi na ukweli wote siku ya leo kupitia media ya Wasafi asubuhi hii ya leo. Sasa baada ya AALIYAH kuongea swala hilo wazi, watu wengi ambao walikuwa wakitamani msanii Diamond pamoja na Zuchu wafunge ndoa, basi wameweza kupata matumaini makubwa, kwani ilikuwa ikionekana kuwa AALIYAH ndiyo kidudu mtu ambaye anaharibu mapenzi ya msanii Diamond pamoja na Zuchu. Sasa ikumbukwe wazi AALIYAH katika mapenzi yake na Diamond hapo nyuma hayakuwahi kuwa kwenye mitandao ya kijamii. Walikuwa ni watu ambao wamefanya upendo wao kuwa siri sana, lakini pia baada tu ya Zuchu kuanza mahusiano yake na msanii Diamond ndipo ambapo Tukasikia kuhusiana na AALIYAH, kwani kipindi wana mahusiano hatujawahi kuwasikia hata kidogo. Unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Diamond Platnumz aliamua kufanya mapenzi ya kwake na AALIYAH kwa siri sana, mtu yoyote asiweze kufahamu. Lakini namna ambavyo msanii Diamond alimwacha AALIYAH, basi unaweza kuona kuna utofauti mkubwa sana. Huenda msanii Diamond hakumpenda AALIYAH, lakini aliona tu awe naye kwa muda mfupi. Ni kama vile tunaweza kusema alimtumia AALIYAH kwa kipindi ambacho alikuwa hana mahusiano yoyote ya kimapenzi, bila AALIYAH kufahamu kuwa anatumiwa na msanii Diamond Platnumz, basi huenda angefahamu kuwa Diamond hana mpango naye, basi asingeweza kumkubalia. Na hicho ni kitu ambacho kinaendelea kumuumiza sana AALIYAH. Hakuna kitu kinaumiza kama mwanaume au mwanamke amwache mwenza wake bila taarifa, lakini pia bila chanzo chochote. Ni bora ufahamu chanzo cha kuachwa kwako, lakini kuliko ushangae tu umeachwa ghafla ghafla tu bila sababu zozote za msingi. Hicho ni kitu ambacho kilimtokea AALIYAH na mpaka leo hii kinaonekana kuendelea kumtafuna ndani kwa ndani. Huenda mahusiano yake na Diamond yangekuwa yanatambulika kwenye mitandao ya kijamii, labda Diamond angekuwa na uoga fulani wa kumwacha hivi kimya kimya bila sababu ya msingi. Huenda kungekuwa na sababu ya msingi ya kuachwa kwake. Lakini hii ni furaha kubwa kwa mashabiki wa Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz, kwani watu wengi wamekuwa wakitamani sana Zuchu na Diamond wawe pamoja, lakini pia wafunge ndoa kama ambavyo waliahidi mwaka huu 2025 watakwenda kufunga ndoa yao na wataanza safari yao ya kimaisha. Na kwa sasa hivi msanii Diamond Platnumz ameamua kuanza hatua zote kuhusiana na ndoa yao, na hivi karibuni wamepanga basi watakwenda kufunga ndoa baada tu ya ndoa ya Jux na mpenzi wake Priscilla. Basi itafata ndoa ya msanii Diamond pamoja na Zuchu, kwani ndoa ya Jux inafungwa mwezi wa 4. Hivyo baada ya ndoa ya Jux mwezi wa 4, msanii Diamond Platnumz na Zuchu na wao watatangaza ndoa yao rasmi. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2025 tunategemea ndoa nyingi sana za wasanii na mastaa wakubwa, kwani wamepiga hatua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini swala kubwa, AALIYAH yeye anaendelea kufurahia baada ya kupandishwa cheo chake na wala hafikirii mambo mengine ambayo yanaongelewa kwenye mitandao ya kijamii, na amekiri kuwa yeye na Diamond bado wataendelea kuwa mtu na bosi wake, hakuna kingine ambacho kinaendelea kati yao. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya AALIYAH kuongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa yeye na Diamond hakuna kitu chochote kinachoendelea, bali wataendelea kubaki mtu na bosi wake, na amefurahi sana baada ya Diamond kumpandisha cheo hichi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza?